Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Imeteremka kwa Mayahudi kwa sababu wao sifa za mtume walizielewa kwamba ametajwa ndani ya vitabu vyao, na sifa za arrajmu ya kupigwa mawe mzinifu aliyekuwa ameshaoa na kuolewa imo ndani ya vitabu vyao. Lakini aya hii imekuwa mansukha tilawa wa baqiya hukman. Ayatu rajm, ayatu mansukhu tilawa wa baqiya hukman ni ayatu rajm, imo ndani ya Taurat. Nayo الشيخة والشيخ إذا زنيا فرجموهما البتة نكالا من الله, hii imo ndani ya Taurat, lakini katika Qur'ani huwezi ukaikuta. Imefutwa kusoma, imebaki hukumu. Huu ufutaji kuna naskhu tilawa wa baqiya hukman wa naskhu hukman wa baqiya tilawa, ambao zimo nyingi katika Qur'ani. Naskhu hukman wa baqiya tilawatan, kufutwa hukmu na kubaki usomaji, zimo nyingi. Hii mansukhun biayat kadha, mansukhun biayat kadha. Na hasa mifano inayopigwa katika naskhu tilawa, naskhu hukman wa baqiya tilawa ni tahrimu al-khamr. Tahrimu al-khamr umeharamishwa tadarrujia au tadarrujan, umefutwa kidogo kidogo. Haikuja aya ya kufuta ghafla. Ya mwanzo si kufuta, bali ilionyesha kwamba ulevi si mzuri. Aliposema Mwenyezi Mungu, wa min thamarati an-nakhili wal a'nabi tattakhidhuna minhu sakaran wa rizqan hasanan, kutokana na tende na zabibu mnachukua nyinyi mnafanya ulevi, za kufanywa ulevi mnavumbika, na za kuacha zikawa riziki nzuri mnaziacha. Wakajiuliza kwa nini ikawa tattakhidhuna minhu sakaran, tunaofanya ulevi, wa rizqan hasanan, kwa nini ikawa rizqan hasanan? Kumbe ulevi si mzuri. Wakaacha kidogo kidogo, umefutwa, ikawa quantity imepungua kwa aya hii tu. Wakauliza, walikuwa wakicheza kamari, ikaja wasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusu ulevi na kamari. Qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, sema katika ulevi na kamari mna dhambi nyingi, lakini maslahi yake madogo. Fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, lakini wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, dhambi ni nyingi kuliko maslahi, kuliko manfaa. Wakaacha. Ikaja ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabili hatta taghtasilu, ukapunguzwa nguvu. Hizi aya hukumu zake zimekuja kufutwa. Sio kusema wa ithmuhuma akbar min naf'ihima, kwa hivyo ulevi una manfaa. Aya hii imefutwa kuifanyia kazi. Au ukasema tumeambiwa tukenda kusali tu ndo tusilewe, na unakuta wakati wa dhuhuri na alasiri iko mbali kidogo. Je, tuchubue kidogo hapa, tuseme dhuhuri na alasiri iko karibu? Maana tumeambiwa tusikaribie sala mpaka tujue nini tunakisema.
Na hii na sababu yake hatutaisema sasa hivi. Na alasiri na magharibi haipo mbali sana. Magharibi na isha ndo kabisa, lakini isha mpaka asubuhi, ambona uwanda mrefu, pana masaa. Je, watu walewe kwa aya hii? La. Ikaja ya kufuta ulevi moja kwa moja, hii ndo qat'iyan, imekuja kukata. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. Madha ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. Innama yuridu shaitan an yuqa bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fahal antum muntahun. Intahu. Ikaja amri ya kwamba ulevi hamna. Kwa hivyo ikawa katika ayatul rajmi wanaificha ficha Mayahudi, na pia sifatu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanazificha ficha, ndio ikateremka hii. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat, hakika wale wenye kuficha. Yaktumun ni kuficha, wale ambao wenye kuficha ma anzalna, yale tuliyoteremsha, kwa maana katika Qur'ani, minal bayyinat, katika ubainifu ulio wazi wa mwongozo wa Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walhuda, na uongofu, wakaficha sifa ziliomo ndani ya vitabu vyao ambao zimethibiti ndani ya kitabu cha Qur'ani, wakazificha. Ulaika yal'anuhumullah min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab, baada dalili hizo kuzibainisha kwa watu katika kitabu, au hayo tuliyoteremsha kuyabainisha katika kitabu. Kitabu hapa ni Qur'an. Min ba'di ma bayyanahu fil kitabi linnasi fil kitabi, baada ya kubainisha, min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitabi. Hapa kitabu kinaletwa katika Taurati. Taurati imesema hivyo, lakini ilipokuja Qur'ani wakaficha. Ulaika yal'anuhumullahu, hao amewalani Mwenyezi Mungu, wayal'anuhumul la'inuna, na wamelaaniwa na wenye kulani wakiwamo malaika na watu wengine. Kwa nini wanaficha sifa ambazo zimethibiti katika vitabu vyao na zikathibiti katika kitabu cha Qur'ani? Hawa wamekwenda na maji, wamelaanika. Innal ladhina, hakika wale ambao yaktumuna, wenye kuficha, ma anzalna, yale tuliyoteremsha, minal kitabi, katika kitabu, walhuda, na uongofu, min ba'di ma bayyanahu linnasi, baada haya yaliyoteremshwa kuyabainisha kwa watu, fil kitabi, ndani ya kitabu cha Taurat. Ulaika, watu hao wenye kuficha, yalanuhumullahu, amewalani Mwenyezi Mungu, wa yalanuhumul lainun, na amewalani, wamelaaniwa na wenye kulani. Illa alladhina tabu, illa wale walokubali kurejea, ni kutubia. Kumbe tumefanya makosa, kitabu chetu kimesema na kitabu cha Qur'ani kimesema. Wa aslahu, na wakatengenea, wabayanu, na wakabainisha, wakayabainisha aliyokuja ndani ya Qur'ani ndiyo aliyokuja katika Taurati. Hao Mwenyezi Mungu anasema faulaika atubu alaihim, hao nitawatubia juu yao, kwa maana nitawasamehe juu yao. Wamejua yaliyomo ndani ya Taurati, wakayajua yaliyomo ndani ya Qur'an, wakayabainisha, basi hao nitawasamehe. Illa alladhina tabu, illa wale waliotubia, wa aslahu, na wakatengenea, wakatengeneza amal zao, ndo wa aslahu amalahum, wakatengeneza vitendo vyao. Na si hapo tu, wabayanu ay ma katamu, Wakabainisha yale waliokuwa wameyaficha. Basi hao faulaika atubu alaihim, hao nitawasamehe juu yao, wa ana tawwabu rahim. Na yeye Allah ana sifa hiyo ya kutubia na kuwarehemu waliokuwa wameamini na kurejea kwake. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, kufuru wamekufuru kitabu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana wamekufuru Qur'ani. Wamatu wa hum kuffarun, wakafa hali ya kuwa makafiri, hawakutubia. Wamatu wa hum kuffarun, wakafa hali ya kuwa makafiri. Ulaika alaihim laanatullah, hao wana laana Mwenyezi Mungu, wal malaikatu, na malaika, wannasi ajma'in. Ndio ile ile ulaika yalanuhumullahu wa yalanuhumul la'inun, imekuja kwa tafsili tu. Ulaika, wenye sifa hivyo, alaihim laanatullahi, kwao iko laana ya Mwenyezi Mungu, wal malaikatu, na laana za malaika ziko juu yao, wannasi ajma'in, na watu wote waumini watakuwa wanawalani. Khalidina fiha, watakaa katika laana hiyo, kwa maana katika moto. La yukhaffafu anhumul adhabu, hawatopunguziwa kwao wao adhabu, wala hum yundharuna, wala hawatotizamwa kwa jicho la rehma, hawatorehemewa. Hizi aya ziko nyingi, lakini mbili zimejitokeza kwa hawa makafiri. Moja hii iliyomo katika Suratul Baqara tunaisoma sasa hivi, aya 161, na moja iko katika Surat Ali Imran, nayo pia aya 91, aya 91. Hapa aya 161 katika Surat Ali Imran aya 91 imeanza hivi hivi: innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun. Na hapa imeanza hivyo hivyo, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun, hakika wale waliokufuru na wakafa bado wakawa katika ukafiri, kwa maana hiyo hawakutubia. Huku imeongezea zaidi, hapa imekata tu, ulaika alaihim la'natullahi wal malaikatu wan nasu ajma'in. Huku imeongezeka kidogo, falan yuqbala min ahadihim mil'u dhahab mil'u al-ardi dhahaban, hawatokubaliwa kwao mmoja wao, haitokubaliwa kwake. Falan yuqbala min ahadihim mil'u al-ardi dhahaban, hata kama ardhi ijazwe dhahabu yote ili ajigomboe na hiyo adhabu, walau iftada bihi, hata kama atajigombolea kwa ardhi ijazwe dhahabu. Hii ndio kukatwa tamaa kabisa kwamba hawa hawasamehewi wala hawatokubaliwa fidia yoyote. Katika aya nyingine hiyo, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun, hakika wale waliokuwa wamekufuru na wakafa bila kutubia. Hii aya hii hapa, ulaika alaihim la'natu, lakini aya ile kule, falan yuqbala min ahadihim mil'u dhahab al-ardi dhahaban, hawatokubaliwa hata mmoja wao ujazo wa ardhi dhahaban, walau iftada bihi, hata kama atajigombolea kwa hizo. Ulaika lahum adhabun alimun, hao watapata adhabu ya maumivu. Wama lahum min nasirina, wala hawatokuwa na mwingine wa kuwanusuru. Mbili hizi utaikuta katika Surat Al-Imran, na kuna nyingine, innal ladhina kafaru innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran Falan yaqbalu Allahu taubatahum. Wale waliokuwa wameamini wakakufuru, wakaamini wakakufuru, wakazidisha kufuru, Allah hawakubali toba. Ziko nyingi hizi, kwamba madhali kafa hakuwa katika Uislamu, hakutubia na akili zake, na toba yenyewe isije wakati wa kufa. Pia haikubali Mwenyezi Mungu toba ya wakati wa kufa. Toba ya wakati wa kufa, asema sitaki. Innama taubata alladhina ya'maluna as-sayyi'at. Na amesema katika surati Nisa aya ya 18, nakumbuka aya ya 18 inamkatisha tamaa. Ndani ya surati Nisa aya ya 18 anatuambia pia huyu hakubaliwi toba. Surati Nisa aya ya 18 ni hii hapa, anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, walaysat at-tawbatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-an wala alladhina yamutuna wa hum kuffarun ulaika a'tadna lahum adhaban alima. Pia na hapa ikubaliki toba, isijewa toba ya wakati wa kufa. Allah ameikataa toba ya wakati wa kufa, ameikataa toba anoikubali. Innama taubatu ala Allahi lilladhina yamaluna su bijahalatin thumma yatubuna min qaribin faulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Aya 17 hiyo ya Suratu Nisa. Ameleta aya inokubaliwa toba na akaunganisha aya isokubaliwa toba ndani hapo hapo Suratu Nisa ya 17 na 18. Innama taubatu, hakika toba inokubaliwa ala Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, lilladhina yamaluna sua, wale wanaofanya uovu, ubaya, dhambi, mambo chungu nzima, lakini bijahalatin, kutokuelewa, hana ilmu nayo takriba kidogo hivi, mpaka alipozinduka huku ninakokwenda siko. Thumma yatubuna min qaribin, kisha wakatubia hapo hapo walipozinduka. Hawa anasema Mwenyezi Mungu, faulaika yatubu Allahu alaihim, hao nitawasamehe, atawasamehe Mwenyezi Mungu juu yao. Wa kana Allahu aliman hakima, hakika Mwenyezi Mungu anajua na mwingi wa hukumu. Hapo ikaungiwa walaisat taubatu lilladhina ya'maluna sayiati, ama wale waliokuwa wamefanya maovu maovu maovu, hata idha hadhara ahadahumul mautu, mpaka mmoja wao ikamfika kufa, qala, akasema inni tubtu al'an, mimi tubia, naingia katika Uislamu sasa hivi. Anasema hiyo toba siitaki mie kabisa. Walaisat taubatu, haikuwa toba inayokubalika, lilladhina ya'maluna sayiat, kwa wale wanaofanya maovu mpaka tena keshafika hatua hiyo, hata idha hadhara ahadahum almautu, mpaka inapomfika mmoja wao tayari ndo anakwenda huyo kwa kufa. Hapo tena qala inni tubtu al'an, mie ndo nimetubia sasa hivi. Asema Allah toba hiyo haitaki. Na nani? Wala alladhina yamutuna wa hum kuffarun, wale wenye kufa hali ya kuwa makafir. Ulaika atadna lahum adhaban alima, hao tumewaandalia adhabu yenye maumivu. Ndo hiyo hiyo. Hapa pana sharhi refu kabisa, mtu kufa kafir asipate la ilaha illa Allah. Huku nyuma Surat Zumar inatuambia taratibu za kutubia. Kul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunub. Aya maarufu inasomwa na mashekhe wengi na nyinyi mnaijua. Waambie waja wangu waliokuwa wamefanya israfu katika nafsi zao, Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi mengi kabisa kwa yote kabisa, kwa sababu yeye ni mwenye kusamehe. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwingi wa rehema. Ayo masharti yaliyowekwa hapo, hayo ndo yanokubalika toba. Allah yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Masharti yake, wa anibu ila rabbikum, jiegemezeni, rejeeni kwa Mola wenu haraka haraka. Wa aslimu lahu, najisalimisheni mambo yenu kwake yeye. Min qabli an yatiakum aladhabu thumma la tunsarun, kabla ijaja adhabu mkashindwa kunusuriwa. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yatiakum aladhabu baghtatan wa antum la tashurun. Na pia fateni, fatilizeni yaliokuwa mazuri kabla haijakujieni adhabu ya Mola wenu, kesha ya ghafla msiweze kunusurika wala hamjui. Antakula nafsu, nisije kasema nafsi ya hasrata ala mafaratu fi jambillah, ole wangu kwa yale niloyaacha upande wa Allah. Wa in kuntu la minas sakhirin, mimi nilikuwa nikifanya jejeo jejeo tu. Au takula, isije kasema nafsi, au takula law anna Allah hadani la kuntu minal muttaqin, lau Mwenyezi Mungu angeniongoza ningekuwa mcha Mungu mimi. Au takula hina tara aladhaba law anna li karratan fa akuna minal muhsinin, lau ningepata kurejea tena kule ulimwenguni nikawa mtu mwema. Bala, kwa nini? Qad jaatka ayati, zilikujia dalili zangu, fakadhabta biha, ukazikanusha, wastakbarta wa kunta minal kafir. Kwa hivyo tauba ina taratibu zake, tauba ina taratibu zake mpaka zikamilike ndio toba itakubalika.